Sadaka ambayo tumeipata kwa kushirikiana na jamii. Sisi AGIVA na huduma ya Wahurumieni tumezungumza na jamii ambao wametushika mkono, tukachanganya na kile tulichonacho sisi, tumepata kitu hiki tunachokiona hapa mbele. Hapa kuna unga wa sembe, kuna maharage, kuna mchele, kuna unga wa dono, kuna mablanketi, na huu mfuko hapa una nguo, kuna nguo za wanaume, kuna nguo za wanawake, lakini pia kuna mafuta ya kupikia, tuna sukari, tuna ndizi. Tena hizi ndizi tumezipokea hapa Maji ya Chai wakati tunakuja. Ni mtu ametupigia simu, jamani, mkipita tunaomba mpitie, tukapata hayo mahindi pamoja na ndizi. Na kuna kijana mwingine ni dereva pikipiki hapa hapa Maji ya Chai, akasema jamani, mkipita naomba uniletee na sadaka yangu ambayo tutaikabidhi iko kwenye bahasha pale. Kwa hiyo ni baadhi ya wale ambao wameguswa kufanya, na sisi ni furaha yetu kuona kwamba mmetupokea pamoja na sadaka hii. Sasa kabla ya kukabidhi, hebu tuikabidhi mbele za Mungu ili mtakapoitumia basi ikafanyike afya katika miili, ikalete uzima katika miili na wala si magonjwa. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa sababu wewe ndio unayetoa neema na riziki mbalimbali katika maisha yetu wanadamu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka hii ambayo watoto wako wametoa kutoka maeneo mbalimbali. Walipoisikiliza Radio Safina kupitia huduma hii ya Wahurumieni, wakaguswa kutoa kwa ajili ya wazee hawa. Bwana wa majeshi, ninaomba ukazitakase katika damu ya Yesu. Tunajua kwamba damu yako inanena mema, damu yako ina nguvu, na damu yako itakaposhuka katika sadaka hizi, e Bwana, wazee hawa watakapotumia na watoto wao pamoja na kituo hiki, e Bwana, wapate kuwa salama, ukajenge miili yao, ukajenge afya zao katika jina la Yesu Kristo. Ninatakasa nikikataa hila zote za adui, kila mbinu zinazoweza kupita kuleta madhara katikati yao, ninakataa katika jina la Yesu. Ninavunja kila hila za adui na mapando yote ya giza ninayang'oa kwa jina la Yesu. Bali ninatakasa chakula hiki, ninatakasa mavazi haya kwa damu ya Yesu Kristo. Kila atakayetumia, e Bwana, akawe na furaha, akawe na amani na uzima ukaingie ndani yake, e Bwana. Baba, yako mahitaji mbalimbali ambayo yametajwa kituoni hapa. Sister ameweza kutaja changamoto anazopitia, lakini pia tumewasikia baba zetu na mama zetu juu ya changamoto ya kiafya wanayopitia. E Bwana, tunaomba ulinzi juu yao. Ninatamka afya juu ya miili yao katika jina la Yesu. Magonjwa yote yaliyoko katika miili yao, ninajua ya kwamba wewe ndiwe tabibu wa karibu, wewe ndiwe tabibu wa kweli, unaweza kuwafungua. Ni kweli madaktari wanawahudumia, lakini wana sehemu yao, na wewe Mungu na sehemu yako. Ninaomba ukahusike na maisha yao, husika na mahitaji ya kimwili na mahitaji ya kiroho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu Baba, unawajua, lakini pia uongozi wa kituo hiki Bwana unaujua, na kanisa linalowasimamia unalijua. Baba, tunaomba neema juu yao ya kuzidi kutenda, ya kuzidi kuwasaidia watoto wako hawa, maana ni watoto wako na unawajua, na ndio maana Bwana umetutuma kuja hapa kwa sababu unawajua. Na siku hii ya leo ilikuwa kwenye siku, kwenye hesabu zako ya kwamba tarehe ya leo ya 12 mwezi wa 10 ya kwamba AGIVA tutafika kituoni hapa kwa ajili ya wazee hawa. Ushukuriwe Mungu wa rehema, wewe unayetupa kuishi, wewe unayetupa kushinda. Na ukasema waangalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Baba wa mbinguni anawalisha. Na wewe unawalisha wazee hawa ambao wako hapa, hawawezi kwenda kulima, hawawezi kwenda kufanya vibarua, lakini uko Mungu ambaye ni baba yao, mwamuzi wa wajane, baba wa yatima, na unawatunza wazee hawa. Ninaliinua jina lako takatifu, ninalibariki jina lako lililo kuu. Wewe ni Mungu unayesikia na ni Mungu unayefanya. Tunawakabidhi wote mikononi mwako, tukiamini ya kwamba Baba utawajibu katika mengi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. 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 Basi tufanye ishara kidogo. Mungu akubariki sana. Tufanye ishara kidogo.
Mungu akubariki sana.
Amina. Huu ni mfano, ni unga ambao tumeona tukoboe kabisa ili tusilete shida. Tungeweza kuleta mahindi tu tukawapa, lakini hizo ni gharama nyingine za kwenda mashineni.
Kaona kabisa tusage. Huu ni unga wa sembe, lakini kuna mahindi ya makande na kuna mahindi kawaida ambayo sasa wakati mkitumia unga huu hayo mahindi yatawasaidia kwa baadaye baada ya kumaliza unga. Lakini pia tunao mchele mchele ya labda hapa huu ni mfano tu mchele, na haya hapa ni mafuta, lakini mafuta mengine na lile dumu pale ni mafuta, na hapa kuna sabuni za unga na sabuni za vipande.
Ndio. Asante. Asante. Ndio. Safi kabisa. Ndio. Oh, great.
Tunayo sukari hapa na huu unga hapa. Kuna mama nimepata asubuhi leo, ziko sado mbili.
Oh, great.
Tunaambia kwamba uji utawasaidia, lakini pia pamoja na blueband na vitu vingine.
Ndio. Great.
Tuna blanketi, tunajua kwamba wazee wanahitaji joto.
Ndio, ndio, hasa wakati wa baridi. Safi.
Ziko blanketi nafikiri ziko kama 4-5 hivi.
Great. Safi kabisa.
Tunaambia kwamba zitawasaidia pia.
Mungu ni mwema
Na hapa ule kama nilivyosema, ule mfuko pale una nguo, lakini na hizi niseme ni mfano wa nguo zingine ambazo tunawashukuru. Hizi nguo ni watu wametoa nguo za thamani. Unajua kipindi cha nyuma watu wanatoa nguo zilizochoka, zile ambazo zimemshinda ndo anatoa, lakini tunashukuru kwamba kwa elimu ambayo tumeendelea kuitoa kupitia vyombo vya habari, watu wameelimika.
kabisa. Ndio, ndio. Ni kweli.
Anajua kile kitu ambacho bado anakithamini anaweza kampa mtu mwingine.
Kabisa. Ni kweli tunapata nguo zingine ambazo hazipo kabisa, haziko vizuri.
Kwa hiyo ni
Hata wazee wenyewe wanajua.
kabisa
This is good. Unaona? Tayari itapata msichana.
yeah, ziko yani wameleta nguo nzuri ambazo
Yeah, unaona? This is good.
yeah.
Eh, Esther? Esther.
Kwa kama Esther nilivyomwona ana sehemu kubwa Esther huku
Na wale wengine wa chuoni. Chuoni walio chuoni hawa watafurahi sana.
angalia kidogo hapa.
Hao wasichana walio chuoni hawa.
Sister, naomba sogea hapa kidogo.
Kina Monica. Unaona?
Nzuri kweli.
Ah, si unaona?
Na huku kuna koti kwa ajili ya wanaume huku chini kwa sababu ya baridi.
Ah. Yeah.
Hii ni nguo ya wanawake. Watu wanaamini kwamba
Ndio. Angalia Mama Eliza.
zitafaa.
Mama Eliza hapo. Hebu shika Mama Eliza. Hizi tutawagawia moja kwa moja kwa sababu ni nzuri.
Sawa.
Hizi ni nzuri, hazina shida.
Huo ulikuwa ni mfano tu, lakini Esther, sister wewe utafanya kazi yako ya
Safi kabisa. Tutafanya, tutawagawia leo. Safi kabisa, mnaona? Mama
Wangekuwa leo.
safi. This is beautiful.
walikuwa wazishike. Eti sister kwamba wazishike
Very nice. It's like yours. Kama kabisa. Nzuri.
Barikiwa.